Nimefurahi kumuona mama. Mama, nimefurahi sana, nimefurahi sana, alafu bado kijana. Haleluya. Mimi naitwa Mchungaji Winnie, Mama Askofu Madulu kutoka Boma Ng'ombe. Askofu mkuu wetu ni Askofu Maboya. Sema amen. Ninawapenda. Amen. Mama, Mungu akubariki. Wax ya kwanza ndio nilianza kuvaa mimi. Ulitupa Mkonge hoteli. Nakumbuka, yaani saa mume wangu alikuwa mwanajeshi kabisa mwenye nyota, lakini hakuwahi kuvaa saa nzuri kama hii. Ndio siku alivaa. Shauri ya Woka, aliita wachungaji zaidi ya 100 na wake zao, wote walipata saa, wote tulipata wax. Jamani, Mungu akubariki, ubarikiwe mama. Jamani, wangapi wanampenda huyu mama? Nasema, narudia ujumbe wa mama, usijidharau. Na mimi sitajidharau. Woka imenibadilisha. Unaweza ukasema niko kwa Maboya, huyu ni mama yangu. Haleluya! Hapa mimi sio mgeni, hapa ni nyumbani jamani. Hapa narudia tena, ni nyumbani. Kama uko mahali hapa ni nyumbani kwako. Mahali tutakapopakanyaga ni petu. Unateka baraka zote za mwilini na rohoni. Kwa hiyo huyu mama ametulisha vya mwilini na vya rohoni. Wewe kaa tayari kupokea vyote double double. Haleluya. Wamama ni jeshi kubwa. Woka mimi imenilea. Sema amen. Sema amen. Mama, nimefurahi. Acha tuendelee na mengine. Tutakuwa wote mpaka Jumapili, mpaka nikombe kabisa yote. Haleluya. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. WOCA, Women for Christ Alliance, kinaunganisha wanawake wote wa madhehebu mbalimbali, wa makanisa mbalimbali, na tunasafiri kwenda mikoani. Huko ndiko nilikomkuta Martha. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nahubiri mkutano wa Injili, alikuwa naimba, nikasema huyu msichana mbona ana sauti nzuri hivi? Yaani ukienda mahali uende tu kuteka vya rohoni tu, hata vya mwilini. Nikaona huyu atafaa huyu kuimba sifa kanisani kwetu. Nikamwambia, wewe unafanya kazi gani? Mimi mwalimu. Nikasema njoo ufundishe shule zangu za St. Mary. Akaomba ruhusa. Bwana Yesu apewe sifa. Basi akaomba ruhusa akaja, basi mpaka sasa ndio yuko Dar es Salaam. Lakini mimi ndio nilimtoa Tanga. Na kijikamleta ni nini? Wanasema amen. Mchungaji Mitimili katuambia, yaani lazima ukae tayari tayari. Fursa inaweza kukufuata popote ulipo. Na huyu kipawa chake kimemleta Dar es Salaam. Kipawa chake kimemtoa shule ya wapo ya kijijini, amekuja mjini kwenye shule ya international. Bwana asifiwe sana. Tuna madarasa hapa ya Kiingereza, tuna madarasa ya Kifaransa, tuna madarasa ya kompyuta. Kama ulikuwa hujajiunga, nenda kajiunge. Wako watu wazima wenzako pale na wanaofundisha ni watu wazima. Jamani, usingoje hii nafasi itapita, alafu anakuja mtu, jamani, tunahitaji watu 10. Juzi juzi tumepata mialiko ya kwenda kwenye masomo miezi mitatu vijana. Nikaanza kuomba vijana, jamani, ninaomba vijana 10. Kwani niliwapata? Kiingereza. Kiingereza sasa. Nikapata watatu. Unajua mchungaji, unajua kumbe Kiingereza kipandi. Akipandi ndugu yangu, jiandae, huwezi kujua ya kesho. Anaweza kuja hapa Kenneth Copeland, mhubiri mkubwa, akasema I want 10 women to go with me to America. Haya bwana, wewe mama vipi? Kiingereza kinapanda.